Kiev. Vikosi vya Ukraine vimeripotiwa kurejesha udhibiti wa miji kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro kusini mwa Ukraine leo, huku Urusi ikilazimika kuondoka kwenye mji mwingine wa kimkakati siku chache baada tu ya kudai kutwa. Hatua ya vikosi vya Ukraine kusonga mbele kwenye mto Dnipro huenda ikavinasa vikosi vya Urusi kwenye upande wa mbali na kuvikatia njia za ugavi. Tayari Ukraine imeharibu vivuko muhimu kwenye mto huo mkubwa. Usongaji mbele huo wa Ukraine mashariki na kusini, ambao ni mojawapo ya mkubwa zaidi wa vita hivyo mpaka sasa, umetokea katika maeneo ambayo Rais Vladimir Putin alidai kuyatua kutoka Ukraine siku ya Ijumaa. Pia unakuja katikati mwa ripoti za vurugu katika uandikishwaji wa wanajeshi wa akiba ulioagizwa chini ya wiki 2 zilizopita na Rais Putin, ambao umeshuhudia maelfu ya Warusi wakiitwa ghafla kujiunga na jeshi na makumi kwa maelfu wakikimbilia ng'ambo kukwepa kuandikishwa. Ouagadougou. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso amekubali kujiuzulu jana, wamesema viongozi wa kidini na kijamii, siku 2 baada ya maafisa wa jeshi kutangaza kumwondoa madarakani katika mapinduzi yaliyozusha machafuko ya ndani na ukosoaji wa kimataifa. Viongozi wa kidini na kijamii wamesema Luteni Kanali Paul Henri Damiba amejitolea mwenyewe kuachia madaraka ili kuepusha makabiliano na madhara ya kibinadamu na mali. Hatua hiyo ilifuatia upatanishi kati ya Damiba na kiongozi mpya Ibrahim Traore uliofanywa na viongozi wa kidini na kijamii. Duru za kidiplomasia na kikanda zilisema Damiba, ambaye pia alichukua madaraka kupitia mapinduzi ya Januari, alikuwa ametorokea mji mkuu wa Togo, Lome, siku ya Jumapili kufuatia mapinduzi hayo ya pili mwaka huu. Traore alitangaza jana jioni kwamba amepata uungwaji mkono wa wakuu wa majeshi kuyatia nguvu mpya mapambano dhidi ya wapiganaji wa itikadi kali.